Pride.
Siku chache baada ya msimu wa pili wa mwendelezo wa kipindi cha Young Famous and Africa kupeperushwa rasmi hewani na jukwaa la Netflix, gumzo kubwa lilikuwa lile la staa wa muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz akibusiana kwa mahaba motomoto na msanii kutoka Ghana aitwaye Fantana. Baada ya video hiyo kusambaa wakipeana mabusu, msanii huyo sasa amevunja ukimya huku akikiri kuwa kabla ya busu la Fantana hakuwahi kupata mrembo fundi katika kubusu kama mlimbwende huyo wa Ghana. Diamond alienda hatua zaidi na kueleza jinsi busu la Fantana lilimkosha na kulitaja kama busu moja maalum kabisa kwake kuwahi kutokea. Msanii huyo alifunguka kuwa alikuwa anajitapa kuwa mpiga busu bora, lakini kwa kiwango cha Fantana haingii hata kidogo. Alisema kuwa Fantana si tu alimbusu, bali pia alihisi kama anameza kabisa. Na nukuu maneno yake, "Nilifikiri mimi ndiye mpiga busu bora zaidi hadi nikambusu Fantana. Hakuwa akinibusu tu, alikuwa akinimeza kabisa. Lilikuwa busu bora zaidi kuwahi kutokea kwangu," Diamond alikiri kwenye video ambayo sasa imeenea mitandaoni.
Allow me to kiss your beautiful lips.
Before you go.
I thought I was the best kisser until I kissed Fantana. She was not kissing, she was eating. Best kiss ever.
I'm gonna miss you.
Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.